Kawaida yangu kabla ya kuingia hapa lazima niwe nimekamata siti yangu, kwa sababu unajua shetani ana mawakala, maajenti, huwa hafanyi kazi peke yake.
Mm. Mm. Aha. Maajenti. Mm.
Shetani alikwisha mwasi Mungu, kwa hiyo si mwema tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili atengeneze ubaya kwa wanadamu waadilifu kwa Mungu, ubwela lazima awe na watu anaowatuma, ana system maalum.
Mm. Atengeneze ubaya ubwela. Kwa shetani ana system. Mm.
Wanga, wachawi na washirikina wale ni system yake.
Ni system yake. Mm.
Sasa wale dawa yao ipo leo kwenda kuwaning'iniza pale kwenye msalaba Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mkuu aliye na nuru halisi.
Mm. Kwenye msalaba. Na unaandika chochote?
Na Baba amesema ni mbao mbili.
Mbili. Yes. Mbao kwa mara ya kwanza kabisa.
Mbili kwa mara ya kwanza kabisa.
Bana, kikosi cha Simba ambacho kilicheza siku ile dhidi ya Al Masry, kikosi kilicheza hapa Benjamin Mkapa, nijaribu kuangalia ile squad iliyoanza.
Okay.
Mwalimu aliziwia sana jamani. Yaani fullback ya kushoto alikuwa ni hapana, alianza Kwasi.
Shabalala. Kwasa yao.
Asante.
Asante Kwasi.
Asante.
Mm.
Asante Kwasi. Unamkumbuka?
Mm.
Ana macho fulani hivi kama
Sio ana macho, ana jicho moja. Sasa yule ana jicho moja anacheza vile, angekuwa nayo mawili ingekuwaje?
KADUGUDA umeanza.
Si mwanangu.
Asante Kwasi ana jicho moja.
Sasa kama angekuwa na mawili ingekuwaje? Si unajua Mungu ana shani yake. Anasema huyu nikimpa mawili itakuwa shida.
Kwa akampa moja.
Akampa mmoja, alafu ndio shughuli yake kama ile.
Asante Kwasi alikuwa anaanza fullback ya kushoto, Nyoni na Juuko Murshid ndio alikuwa anacheza 4 na 5.
Mganda huyo bwana.
Jean Nicholas alikuwa anacheza kama fullback wa kulia.
Ndio.
Yaani fullback ya kulia alikuwa ni Nicholas Jean ambaye alikuwa ni winga zamani kwa Simba hiyo hiyo. Mkude na Shomari Kapombe walicheza kama double kama ma midfield.
Okay.
Yaani Mkude na Shomari Kapombe. Na nakumbuka hii mechi ndio ilizua gumzo kwa Shomari Kapombe kucheza kama kiungo.
Ndio.
Mm.
Alipiga kiungo.
Lakini alicheza vizuri.
James Kotei alikuwa juu yao.
Mwamba huyo wa Ghana.
Okwi na Ndemla walikuwa wanamaliza pale juu ya James Kotei, afu John Bocco anamaliza juu kabisa.
Chuma hicho. Ndio.
Yaani ukiangalia Ndemla, Kotei, Mkude, Kapombe, Gyan, Juuko, Nyoni na Kwasi wote kikawaida ni walinzi kwenye mechi hii.
Ase. Ndio. Ndio.
Striker ni mmoja tu, striker ni Okwi na Bocco ndio alikuwepo.
Aliwahofia wale Waarabu.
Pierre alikuwa muoga sana na yeye bana.
Aliwahofia. Sasa unajua kwa mfano nitakukumbusha mechi moja hapa katikati, wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa Simba, tulimpata kocha mmoja alicheza Athens.
Mm. Mm. Mm.
Kuna timu moja Panathinaikos ya Ugiriki iliwahi kuwa bingwa Ulaya mwaka kama 2013.
Ya Ugiriki. Panathinaikos ni timu kubwa sana.
Kubwa kubwa, ilikuwa bingwa Ulaya mwaka 2013 kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Unaona sasa Van de Broek Sven alikwenda Nigeria, tukashinda goli hili na River Plate.
Sven. Mm. Mm. Moja. Mm.
Si unaikumbuka hiyo River Plate?
Yes.
Naikumbuka Liverpool.
Goli la Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Amwamba huyo.
Elhambia Dol Duago the game changer Mio Campista.
Hatari huyo mtu wakati huo akiwa Simba anaitwa Mwamba.
Mm.
Sijui kama bado ni Mwamba sasa hivi.
Kwani umfuatilii?
Mwamba alikuwa Simba bwana.
Kwa sasa hivi umfuatilii?
Kwani Chama bado yupo?
Yupo.
Huyu wa Yanga naye ni Chama?
Ni nani?
Chama alikuwa Simba.
Au ni vyama? Garudo sasa no.
Yule alikuwa Mwamba bwana.
Kwa hiyo ikawaje?
Sasa alivyokuja akanambia, President, unajua wazungu wao mara nyingi hawatumii chairman.
Mm. Mm. Sven huyo.
Anasema President, nikifunguka
Mm. Mm.
wale wanarudisha goli, wale watu ni hatari, wataniua.
Wataniua.
Kwa hiyo mimi nataka aggregate mechi zote mbili, goli lile lile moja la Nigeria.
Mm. Mm.
Na kwenda kulilinda hilo hilo moja.
Mm.
Nikifunguka tu wale watu wanapita, sisi tunabaki.
Mm.
Nikaambia utaweza kulilinda hilo goli moja kuanzia mwanzo mpaka sasa? Mimi tatengeneza strategy.
Mm.
Na aliweza. Ikaja kutokea dakika ya kishingo,
Hivi Sven si ndio kishingo?
Yeah.
Kwa nini ukamuita kishingo?
Shingo lake lilivyo kama la, kuna mdudu, kuna ndege mmoja hivi
Likoje?
Ah.
Alafu ana kichwa kidogo.
Flamingo.
Ana kichwa kidogo, alafu hapa Alafu hapa kime sisi kwetu kule Kigoma tunaita kongwani.
Flamingo. Komwani.
Kongwani wanaweza wanajaa sana kwenye miti.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unamuita Kisingo.
Namuita Kishingo.
Wewe mwenyewe ulikuwa unamuita Kisingo na ni kiongozi wake.
Siwezi kumuita mbele yake kwamba nimwite kocha wangu, nimwite Kishingo.
Kwa hiyo ulikuwa unamuita pembeni.
Pembeni sababu wakisema Kishingo yupo, sasa utafanyaje? Yupo.
Bana tutoke hapo.
Unajua wachezaji walivyo. Wachezaji wahuni wahuni wengi.
Wakati huo Mkude yupo pia.
Yupo ndio mwanangu.
Ulikuwa unaishije vipi na Mkude?
Tena Mkude alikuwa rafiki yangu sana. Sana.
Vile vitu nini?
Kuna jina nilikuwa tunaitana. Tunaelewana sana.
Kwenye nini mlikuwa mnaelewana?
Yaani unajua wewe ukiwa kiongozi unachotaka ni ile kazi ya mchezaji.
Sio mambo yake.
Yaani bata ukimchunguza sana huwezi kumla. Si kama vile Haruna Moshi Boban, mimi nimefanya naye kazi.
Ilikuwaje?
Yaani wewe unajali mnapocheza na Yanga sasa. Ndo lazima umtengenezee yale mambo yake.
Yapi?
Ili akacheze.
Yapi mambo gani?
Wewe unataka Yanga afungwe? Mambo yake yeye sasa hivi, yani mambo yake ya yanamfanya aweze kucheza.
Mambo gani? Kulikuwa kwa kuna vitendea kazi kwa inabidi avitumie kwanza.
Vya ziada sasa.
Sasa hivi si vinakatazwa kwenye michezo?
Havikatazwi. Havikatazwi.
Vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida.
Kwa mpaka sasa vinatumika.
Kwa mfano kama siku hiyo lazima ale pilau. Sasa mchezo unakataje mtu kula pilau?
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Bana, hii ni maabara michezo.